Sifa. Nimetamani nifundishe kitu kinachoitwa HEALING UNDER HOLY COMMUNION, yani uponyaji chini ya meza ya Bwana au mkusanyiko mtakatifu, lakini natamani kuita meza ya Bwana, holy table or holy communion, holy table or holy communion, uponyaji chini ya meza ya Bwana. Tuangalie hapo kwa dakika mbili tatu. Najua mmechoka, lakini mtakapotumia ule mwili na damu ya Yesu kuna eneo ambalo itakwenda kukuweka sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa kanisa. Mungu akupe neema ya uponyaji kwako in Jesus name. Uwe na afya njema unapoingia na kutoka katika jina la Yesu. Kazini kwako pakawa na furaha katika jina la Yesu. Ndoa yako iwe na amani in Jesus mighty name. Masomo yako kuyafurahie katika jina la Yesu. Wewe ni yule aliyependelewa na Mungu in Jesus name. You are highly favored in the name of Jesus. Wala usiogope mapigo au mateso yanapokujia, amini Kristo alimaliza pale Kalvari na wewe uko huru in Jesus name. Tambua ya kwamba magumu yatapita, lakini wewe hautapita. Amen. Wewe utaishi, wewe utafanikiwa. Somebody say amen. Bwana asifiwe sana. Jambo la msingi kutambua kwa nini tunashiriki meza ya Bwana. Neno communion, tuseme wote communion. Kigiriki inaitwa ekaristia. Ekaristia, tuseme wote ekaristia. Ekaristia. Neno communion Kigiriki inaitwa ekaristia. Kidogo nataka nieleze hapa kwa upana kidogo na kwa nini tujifunze Holy Communion. Kumbuka nimesema uponyaji chini ya meza ya Bwana au chini ya mkusanyiko mtakatifu. Tutambue kwa ni nani alitufanya tuweze kukusanyika sisi. Yesu Kristo ndio alitufanya tuweze kukusanyika. Amen. Ndio maana Kigiriki inaitwa ekaristia. Tafsiri yake ni kutoa asante au thanksgiving. Kutoa nini? Asante kwamba Yesu uliishi, ulikufa kwa ajili yangu. Yesu uliishi, ulikufa kwa ajili yangu. Nataka nikumbushe tu kanisa kwamba tendo la Holy Communion ni tendo ambalo la mara kwa mara. Biblia inasema kila mnapokutanika mnahitaji kufanya mnahitaji kukata au kushiriki meza ya Bwana kama sehemu ambayo Yesu mwenyewe alisema mtakapokutana basi msiache kushiriki hiyo meza ya Bwana. Nyakati za mitume, wakati Yesu anaondoka, mitume kila walipokutana kwenye ibada kama hii, baada ya ibada walikuwa wakimega mkate na kunywa damu ya Yesu kama sehemu ya prophetic sign au sehemu ya ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunashinda, kanisa linapaswa kushinda, kanisa linapaswa kuweza nyuma ya kujua nini maana ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana tafsiri yake kubwa na rahisi, tunakumbuka kifo na maisha ya Yesu Kristo. Narudia, kifo na maisha ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake wewe na mimi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kushinda kwake mauti, Yesu anatupa uthubutu wa kushinda hofu, kukataa mabaya, kumshinda shetani, kushinda wachawi, kukataa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tuangalie kitabu kile cha Isaya kwanza haraka haraka, Isaya 53 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12 tunaweza kusoma hapa haraka haraka. Tutaangalia kitabu kile cha Isaya ambapo ni nabii Isaya anasema nini hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu tunapoangalia kitabu cha Isaya, unapaswa kutambua mapigo au mateso ya Yesu Kristo wewe kwako wewe ni faida. Ni faida dhidi ya magonjwa yanayokutesa. Ni faida dhidi ya ndoa yako kuwa ngumu. Unapaswa kujua tu kuna mtu alipay price, na huyo mtu ni Mungu mwenyewe Yesu Kristo. Unachohitaji tu ni kuachana mambo yasiyofaa na wewe kisha kukumbuka life and the death of Jesus Christ, kukumbuka maisha yake na kifo chake pale Kalvari, lakini mwisho ni ule ufufuo. Biblia yako inasemaje kwenye kitabu cha Isaya 53? Aliyofika atusomee vizuri sana Pastor Noah.
Kama uko hapa nisomee kwa sauti. Yes, Pastor David, somee.
Nitasoma Isaya 53 mstari wa kwanza unasema,
Mpaka 12 haraka haraka soma kwa sababu ya muda. Ndio.
ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyosadiki? Hao ni angels au ni malaika wanasema nani aliyosadiki kwa habari ambazo tulizoleta? Ndio.
Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Na mkono wa Bwana nani ameufunuliwa?
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Ndio.
Yeye hana umbo wala uzuri,
Hana umbo wala uzuri,
na tumwonapo hana uzuri hata tumtumaini, tumtamani.
tumwonapo hana uzuri. Ndio.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, aliye sikitiko au ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Mtu wa huzuni nyingi.
Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Ndio.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Amejitwika huzuni zetu. Ukiendelea kusoma pale mahesabu kuna vitu ambavyo msingi, lakini nataka nieleze, tunaposema Holy Communion, kanisa wote kwa pamoja tunapaswa kutambua maisha na kifo cha Yesu. Yaani wakati wote unapokata huu mkate na kunywa damu yake, tambua maisha na kifo chake, kwamba ukikumbuka maisha ya Yesu Kristo, yeye alikubali kuonekana sio kitu ili wewe uwe hai, ili wewe uwe kitu. Biblia inasema alichukua masikitiko yangu, akabeba masikitiko yetu, aibu zetu, chuki zetu, kugombana kwetu, akajitwika yeye mwenyewe, akakubali yeye aonekane ni kiumbe kibaya, kiumbe kichafu, ili mimi na wewe tupate heshima kwenye ulimwengu ambao tuko nao. Na ndio maana sasa hatuwezi kwenda mbele tusipotambua thamani ya maisha ya Yesu Kristo na kifo chake. Huwezi kupokea uponyaji wa mateso, wa magonjwa unayopitia leo kama hujatambua kifo na maisha ya Yesu Kristo. Ndio maana tunafanya Ekaristia, tunafanya hiyo Holy Communion kama sehemu ya thanksgiving, kama sehemu ya kumwambia Yesu asante. Hebu just imagine kama unapokea meza ya Bwana kila siku na kila mwaka na kila mabadiliko hayatokei, manake unakataa Yesu akuishi duniani na wala hakufa kwa ajili yako. Unachopaswa kujua, ndio maana nasema uponyaji nyuma au chini ya Holy Communion. Manake ni unapaswa kutambua thamani ya maisha yake Yesu Kristo akiwa naishi kwa ajili yako, na kile kifo ni kwa sababu ya kwako na uzao wako na wale watoto ambao ulionao na ile biashara ambayo unayo na ile kazi ambayo unayo. Ndipo unaposhiriki meza ya Bwana unatambua kwamba iko love, uko upendo ambaye Yesu Kristo yeye ni upendo, na katika huu upendo akakubali kuzaliwa kwenye upendo ambaye ni Mungu Baba mwenyewe. Katika kitabu cha Yohana 3:16 Mungu alisema yeye aliupenda ulimwengu akautoa upendo wake ambaye ni mwanaye Yesu Kristo. Lakini akasema kila atakaye muamini asipotee awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaposema healing under the Holy Communion tunamaanisha kwamba hakuna uponyaji mwingine pasipo meza ya Bwana. Hakuna uponyaji mwingine pasipo mwili na damu ya Yesu Kristo. Kanisa lazima litambue ya kwamba maisha yako hayako maroho, maisha yako hayako bora, ni kwa sababu umepuuzia ule uhai, ule uzima wa Yesu Kristo. Alibeba dhambi zako, alichubuliwa kwa ajili yako, alitemewa mate kwa ajili yako. Huwezi kuifanya meza ya Bwana kama unakula ugali na mangatungu, kama unakula ugali na maharage kila siku. Unakula ugali lakini kesho unakumbuka kwenda toilet. Meza ya Bwana iko hivi wanangu. Meza ya Bwana ni hivi, ukishiriki mara moja unafanya mahesabu, eneo gani mimi lilikuwa likinitesa, kama ni udhaifu. Na ndio maana Yesu yule yule aliye jana na leo anaponya kansa. Yesu yule yule aliye jana na leo anaponya HIV. Yesu yule yule aliye jana na leo anafanya watu maskini wawe matajiri. Lakini nyuma ya kujua, Marko 4:11 Biblia inasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, walio nje yenu hawazijui. Kwa sababu right, kama ungelijua ya kwamba yuko mtu aliyebeba masikitiko, aliyebeba aibu yako, wewe usingerudia yale makosa. Leo usingerudia Inakupigia lakini upokei. Wewe usingekaa hivi, maana kwamba yuko mwanaume wa wanaume, yeye alijitoa uhai wake ili wewe mzima uwe hai tena, ufanikiwe tena. Ndio maana ukishashiriki meza ya Bwana huhitaji kutenda dhambi tena. Meza ya Bwana sio sehemu ya mchezo. Hebu jiulize, mara ngapi umeshiriki meza ya Bwana lakini bado maisha magumu yale yale. Mimi ninavyojuaga tangia nilipojua thamani ya meza ya Bwana mpaka leo, spidi inayosafiri nayo ni kwa sababu nimetambua, sirudi nyuma. Nasikitikaga sana ninapoangalia meza ya Bwana mwaka hata mwaka, watu wanabaki hapa hapo. Kiburi chako unatembea nacho, uzinzi, kutamani na kutamaniwa unatembea nacho, huwezi kubadilika. Narudia, huwezi kubadilika. Yesu anawaambia wanafunzi wake, imenipasa mimi leo nifanye Holy Communion nikiwa na nyinyi physically, nikiwa na nyinyi katika mwili huu, lakini sitafanya na nyinyi tena Holy Communion mpaka ile siku ya mwisho kule mbinguni kwa Baba tutafanya Holy Communion. Ndio maana Holy Communion si sema kuzoea kula mwili na damu ya Yesu, sema kuizoea. Wananielewa? Sema mimi ni nguvu. Wacha mazoea ya kushiriki mwili na damu ya Yesu kimzamzaa. Lazima ujue ninapokula mkate huu leo ambao nabii ameombea, ninapokunywa divai nabii ameombea, niache tabia mbaya, niache hii hapa, acha hii hapa. Maana yeye alibeba masikitiko yako, alibeba huzuni uliokuwa nao. Kwa nini huzuni haikomi kwako? Ni kwa sababu unashiriki meza ya Bwana. Ulishiriki ukiwa unafanya ubatizo, ulishiriki wakati unafanya kipaimara, lakini maisha hayajabadilika. Kuna siri, hiyo siri ni giza ambayo unaiacha inakutesa kwenye maisha yako. Kuna mtu yuko tayari kubadilika hapa? Nataka ubadilike nyuma ya meza ya Bwana. Nani yuko tayari anaamini akishiriki leo meza ya Bwana uponyaji kwake unafanyika? Nataka nitoe neno la kinabii hapa. Nimeiombea na nimeigharimia, ili nimeigharimia kwa gharama ambayo Mungu amenipa. Nataka tu mmoja aseme, Baba, nitakapokula mwili, nitakapokunywa damu ya Yesu, kiu hii hapa sitaiona tena, uovu hapa sitauona tena. Nataka nisikie tu mtu mmoja aseme amina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini meza ya Bwana? Meza ya Bwana ni kwa sababu kufanya mapatano au reconciliation, kufanya upatanisho na Mungu Baba mwenyewe. Kwa Yesu Kristo ni patanisho kati yako na Mungu. Ndio maana sasa mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo mimi. Mathayo sura 26 ule mstari wa 28. Nataka unisomee Pastor Levi. Mathayo 26 mstari wa 28. Nisomee vizuri sana pale, alafu utaanza ona vitu viko vimewekwa mambo ya msingi kwenye maisha. Sikiliza, unaposhiriki meza ya Bwana, lakini bado kama hujakumbuka kuna mtu aliishi kwa ajili yako na akafa kwa ajili yako, chochote unachokizaa kinakuwa butu. Biashara unaifanya haina mwendo, kwa sababu hamna mtu aliyo hai ndani ya ile biashara. Hiyo kazi unaifanya haina mwendo, kwa sababu hakuna mtu aliyo hai. Aliyo hai ni Kristo Yesu. Sema amen. Yesu anahitaji kuwa hai kwenye maisha yako. Yesu anahitaji kuwa hai. Kumbuka uhai wake, kumbuka kifo chake. Aliteswa, alipigwa, alisulubiwa, akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako. Amekufa kwa ajili ya watoto unaotarajia kuwazaa. Anakuwa amekufa kwa ajili ya biashara unayotarajia kuifanya. Yeye amekufa kwa ajili ya kiwanda, kwa ajili ya kampuni unayotarajia kuifungua, lakini hauwezi kuona mabadiliko yaliyo bora. Ni mpaka utakapotambua ya kwamba yeye Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo yu hai. Nisomee 26 28 anasemaje?
Neno la Mungu linasema katika Mathayo 26 mstari wa 28.
Eh.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ndiyo. Kwa ondoleo la dhambi.
Amen.
Kwa maana hii, rudi sasa tena tuangalie tena ule mstari wa 26 26 26 mpaka 28 tena. Nataka kidogo tuweke mambo sawa hapo.
Mathayo 26:26 neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega,
6. Nataka tuangalie kwanza habari ya mwili kwanza. Amen. Alafu tuje kwenye damu. Yesu akatoa mkate akafanya nini?
akawapa,
Kwenye Isaya 53 anasema alionekana ni mtu aliyopuuzwa, alionekana ni mtu aliyosongwa na akili, lakini sio kwa ajili yake, sio hivyo, ni kwa ajili ya wewe na mimi.
akaumega,
Akachubuliwa, akadhihakiwa kwa ajili yako na mimi. Yesu akiwa nabii namba moja anajifunua kupitia mkate kama sehemu ya prophetic sign. Anachukua mkate nyakati zile za usiku, sema usiku, wakati wa usiku inaitwa sapa, nyakati za chakula cha usiku, chakula cha jioni. Amekaa Yesu Kristo akaamua kuchukua mkate kama sehemu ya uwakilishi wa mwili wake. Akafanyaje?
Akawapa wanafunzi wake akisema,
Akawapa wanafunzi wake, sikiliza, akasema
twaeni mle,
twaeni mle.
huu ndio mwili wangu.
Ai, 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 ai. Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Endelea, anasemaje?
Akakitoa kikombe akashukuru,
Mpaka hapo. Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Anayekula mwili wa Yesu hawezi kufanya dhambi, kwa sababu anakumbuka maisha, life and death. Unapomla Yesu unakula life. Unapotenda dhambi unaruhusu mwili ukuue, ule mkate ukupotezee maisha. Ndio maana watu sitoi meza ya Bwana hivyo hivyo, na wanashiriki watoto na wote, kwa sababu sisi ni mali ya Kristo. Hakumfia mtu mmoja, alitufia wote. Lakini jambo la msingi, nimeona mkate, aliyekula mkate kwa imani, niliona kansa yake ilitoweka, niliona magonjwa yalitoweka. Kuna hapa kwa mashahidi hapa, wakati nasema huu ni mwili wa Yesu, mizimu, mapepo yanapiga kelele. Kwa sababu gani? Yeye aishi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Akasema twaeni mle. Maana yake unapokula unatangaza maisha yake. Unapokula mwili wa Yesu, kanisa nisikilizeni vizuri, unatangaza kuishi kwamba Yesu anaishi, japokuwa humuoni physically, lakini Yesu anaishi. Nyakati za jioni, kinabii tafsiri yake, wakati wa magonjwa, wakati wa aibu yako, wakati wa dhiki yako. Unapokula mwili wa Yesu unakumbuka wakati wa dhiki yako, wakati wa shida yako. Iko shida unayo, nataka leo unaposhiriki mkate, wakati wa jioni, dhiki yako inakwenda kutoweka, giza yako inakwenda kutoweka. Nani yuko tayari katika jina la Yesu? Biblia inasema twaeni mle, maana ndani yako naona ukiwa. Twaeni mle, maana ndani yako naona ugonjwa, naona aibu. Kuna watu wamekuwekea vikao, wamesema mwaka huu utavuka. Hilo ni giza. Sema during the supper, wakati wa chakula cha jioni, mambo ambayo, mikakati ambayo inalazimika isitishwe kwa sababu ya giza. Yesu anasema huu ndio mwili wangu, kuleni nyakati za jioni. Nani yuko tayari kula huu mwili wa Yesu? Usile kama kanuni, kula kwa sababu leo nataka ule mwili wa Yesu kwa sababu kuna tatizo ambalo naliona umeombewa mara nyingi halijatoka. Huyu utakapokula, narudia, utakapokula, hiyo giza lazima itoweke. Hiyo giza, mateso lazima yaondolewe tena. Kuna mtu anaweza sema maneno ya nguvu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati wa jioni, wakati wa jioni, jioni ni giza, nyakati za giza hakuna mtu anajivunia. Nyakati za giza makahaba wanatafuta sehemu ya kula fedha, sehemu ya kuiba. Malaya wanatafuta namna ya kuipata nafsi ya mtu wakati wa jioni.
Sana. Mimi naisikia mbingu inashangilia, lakini watu wa dunia muijui ya kwamba mwili wa Yesu Kristo ni mwili ambao ulichubuliwa kwa ajili ya zinaa, dhidi ya zinaa, dhidi ya ulevi, dhidi ya pombe, dhidi ya magonjwa, dhidi ya umaskini. Mwili wa Yesu Kristo ulichubuliwa, alitemewa mate dhidi ya mabaya, dhidi ya Usodoma na Gomora. Yesu alichubuliwa. Haleluya, haleluya. Nasikia mbingu nasema preach. Anasema hii ndio gospel. Anasema hii ndio gospel. Yesu ananiambia ndio injili ambayo nimeiacha. Nani aliyo mgonjwa kabisa katikati yenu? Nataka nimkatie mkate sasa hivi hapa. Nani anasema, Baba nimeteseka na ugonjwa? Nyosha mkono. Wewe sitaki ujue mgonjwa gani. Nataka tu Baba, ugonjwa. Kuna mtu amenionea, kuna mtu alinitesa, najua nilifanya dhambi, lakini bado nimemng'ang'ania Yesu Kristo na hiyo dhambi siirudii tena, lakini na ugonjwa unaonitesa. Nyosha mkono. Naongea nikiwa na mamlaka ya Kristo. Nisogeze mkate hapo kwa sababu kuna mtu ambaye anielewi hapo. Yesu anasema wakati wa jioni, wakati wa jioni, wakati wa jioni, wakati wa giza, Lusifa aliingia pale bustani ya Eden. Jioni maanake ni majira ya kutokujiweza. Jioni maanake ni aibu uliyokuwa nayo. Jioni mateso uliyo nayo. Kanisa linahitaji kushinda giza kupitia mwili wa Yesu. Kupitia mwili wa Yesu. Alizibeba huzuni zako, alichukua mateso yako. Hebu just imagine, unatendaje dhambi leo? Unafanyaje dhambi leo? Narudia, unafanyaje dhambi leo wakati mwili wa Yesu Kristo ulichubuliwa, uliteswa kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya shida yako, kwa ajili ya matatizo yako? Ulifanyaje dhambi? Mizimu mnanisikia? Mashetani mnanisikia? Nahitaji kanisa ambalo litakuwa halina mawaa. Kama ni nyinyi semeni amina ya nguvu. Narudia, kama ni nyinyi mseme amina ya nguvu. Haleluya! Nani yuko tayari kukomesha giza baada ya kula mwili wa Yesu? Hiyo sio amina ya washindi. Hiyo sio amina ya washindi wewe. Hebu mshawishini Yesu, hiyo sio amina ya washindi. Ah, Jesus Christ. Nasema nani yuko tayari kumwaibisha shetani leo? Baada ya kula mwili wa Yesu, Yesu alichubuliwa. Semeni Yesu alichubuliwa kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya kiburi changu, kwa ajili ya ugumu wangu. Leo hii ninaposhiriki mwili wake, kila dhambi na mateso, kila aibu itoweke leo kwa jina la Yesu. Jesus Christ alipigwa. Maisani, rudi tena Isaya 53. Nisome ule mstari wa 5, wa 8. Endelea pale. Oh my goodness, my goodness. Sikiliza. Nimekwambia hivi, leo hii mnaona mkate. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Hii ni prophetic sign. Hii ni prophetic what? Huu mwili ni mwili wa muujiza, huu mkate ni muujiza mkubwa. Na atashiriki mtu ambaye anaona ana tatizo. Unalijua mwenyewe, sitaki nikwambie. Na kama hulijui na unajiona uko safi mtakatifu, kaa hapa hapa. Wakati na preach hivi, unapokuja unachukua mkate huu. Wakati nafundisha utakuwa unakula na unatamka, Yesu nisamehe. Nahitaji giza litoweke kwenye maisha yangu. Ndio maana nimeuliza hivi, nani ambaye anaona mateso mwaka mzima, miaka miwili, mambo yamekuwa ni magumu? Unainuka unachukua kipisi kimoja. Wakati nafundisha, Roho Mtakatifu anapenyesha kitu ndani yako. Hebu nisomee, anasemaje hapa? Anasema ni mwili ambao ulioteswa.
Isaya 53 mstari wa 8 unasema, kwa kuonewa na kuhukumiwa Aliondolewa.
Ehe. Kwa kuonewa na kuhukumiwa.
Aliondolewa.
Aliondolewa.
Na maisha yake ni nani atakayeyasimulia?
Na maisha yake ni nani atakayesimulia?
Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai.
Amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Maana nini? Umeshiriki mkate mara ngapi? Lakini bado umetenda dhambi. Umeshiriki mwili wa Yesu mara ngapi? Bado umemsingizia shetani. Nataka nikuambie kitu kimoja. Shetani amefungwa. Shetani ni useless. Shetani ananisikia sasa hivi. Nisikilizeni kwa makini. Huu mwili ulipigwa kwa ajili yako. Huu mwili ulisulubiwa kwa ajili yako. Ulitemewa mate kwa ajili yako. Huu mwili tazameni vizuri. Kuna mtu anakwenda kukombolewa. Kuna mtu aibu yake inakwenda kutoweka kabisa. No more tears in your life. Hey, no more tears. Unaposhiriki mwili huu kama binti, sema kuanzia leo narudi kwenye ubikira wangu. Kama ni kijana, sema kuanzia leo narudi kwenye ubikira wangu, sitatongoza mpaka nitakapooa, mpaka nitakapoolewa. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Mmekasirika sio? Nimewanunulieni na mtakula, kwa sababu nimetoa hela, nimetengeneza mwenyewe. Mtakula mtake msitake, nitawalisha. Nimtawalisha ili mizimu isiwapate tena kwa jina la Yesu. Amsema amina nguvu nyingi. Nitalisha mpaka wajukuu zangu. Lazima tushinde roho ya mauti, lazima iuawe kwa kula mwili wa Yesu. Magonjwa, pressure, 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 kisukari lazima kiuawe, lazima kife. Wachawi lazima wafe, nasema lazima wafe. Mila na tamaduni, nguvu ya kifrimasoni lazima iuawe. Jesus Christ, Jesus. Ninapohubiri injili ya Yesu siogopi, kwa sababu nimezaliwa mara moja na naondoka mara moja. Wachawi hawaniwezi, waganga hawaniwezi, masoni mafrimasoni hawaniwezi. Mimi ni ndani ya Yesu Kristo aliye hai, nahubiri injili yake nikiwa na maana, maana yeye ameniita mara moja. Oh, hallelujah! Somebody say amen. Somebody say amen. Sema tutashinda, sema tutashinda. Sema tutashinda. Sema tutafaulu mitihani. Sema tutafaulu mitihani. Sema tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Haleluya! Yuko Yesu Kristo, yuko Jesus Christ. Yesu ananiambia nihubiri habari zake, ananiambia naona makovu yake yaliyochubuliwa kwa sababu ya uongo wako. Naona makovu yake alichubuliwa kwa sababu kutoka nje ya ndoa. Wewe mwanamke, wewe mwanaume, unatoka nje ya ndoa, nani amekuroga? Nani amekuroga? Nani amekuroga? Nani amekuroga? Yesu alichubuliwa. Yesu alichubuliwa. Watoto, kwa nini mnafeli mitihani? Kwa nini mnafeli mitihani? Yesu alichubuliwa. Yesu alifanya nini? Yesu alichubuliwa. Sema ndio baba. Sema ndio baba. Sema ndio baba. Yesu alifanya nini kanisa? Yesu alichukua nini unafeli? Kwa unapata sifuri. Ona kichwa chako kama sungura. Kwa nini unapata sifuri? Lazima ujue Yesu alichubuliwa kwa ajili yako. Hebu nisikie kelele za nguvu za shangwe. Sema amina. Sema amina wewe. Sema amina. Sema amina, amina. Haleluya. Kwa nini uwe na kiu ya pombe? Wewe nani amekuroga? Nani amewarogeni nyinyi watu wa Tanzania? Yesu alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Oh, nasikia preach. Yesu anataka nipe kanisa nyingine. Hata kama mtaki ataleta kanisa nyingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kuacha dhambi? Nani yuko tayari kuacha dhambi? Nani yuko tayari kuanzia leo? Magonjwa hayatakupata tena, nakwambia. Anayeamini sema amina nguvu. Jesus Christ. Sina injili ya kukwambia pokea utajiri sasa hivi. Utajiri unatoka wapi?
Baada ya kukubali kufukuza giza kwa kula mwili wa Yesu Kristo ukiwa mtakatifu. Watakatifu walioko duniani, hao ndio bora. Wao ninaopendezwa nao, ninaopendezwa nao, ninaopendezwa nao, ninaopendezwa nao. Haikusaidia hata ukajenga nyumba nzuri wakati wewe ni mzinzi, haikusaidii. Wote mnitazame hapa niwahubiri afu niondoke zangu. Haikusaidii hata kama unavaa nguo nzuri wakati wewe ni mshirikina, mwongo mwongo mitaani, mbea tu, wewe mshapukuu nani nani nani, majina gani ya ajabu ajabu ya nini yale mitaani kule, kama nyumbani kwetu kule nani mcharuko, unakaa mambo kiuni kiuni mitaani. Hili ni kanisa la Yesu Kristo, anajiamini yeye ni kanisa la Yesu, afanye hivi atikise. Hebu tikisa mabega yako nione. Mbona mjivuni ni watu? Lazima mjue tumezaliwa mara moja na tunaondoka mara moja. Kataa hiyo dhambi. Kwa nini muendelee? Kwa nini muendelee masani? Ni kwa sababu namba moja, mmekataa kutoka kwenye ile giza. Yesu ule usiku wa manane, during the supper time, akachukua mkate na wala hakutoa sheria, sio? Akasema twaeni, akasema twaeni, akasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu mimi. Unatenda dhambi inakusaidia nini? Umbea unakusaidia nini? Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Twaeni mle, twaeni mle. Hajasema twaeni kula, anza kula, twaa kula. Hajasema kitu kingine, ila amesema acha uovu, kumbuka kifo changu na maisha yangu, kifo changu na maisha. Huu mwili nimeombea. Kama kuna magonjwa hayatainuka tena kwenye maisha yako. Kama kuna aibu haitainuka tena kwenye maisha yako. Unachopaswa kusema, Baba, mimi leo hii nimesarenda, nimesarenda. Twaeni mle. Yesu amechubuliwa, amechubuliwa. Hebu just imagine unapokula mkate ukarudia kutenda dhambi tena. Ndio maana nikwambia hivi, wewe kama unajiona ni mbea, usile, usipokee. Huyu nimeombea, kama ni mbea, kama utatoka hapo kwenda kwa mcharuko, urushe mkate chini, rusha kabisa. Huu mkate utaufanya watu mawa machizi hapa. Na waamini kweli, hii ni kanisa nataka likawa la kwanza. Yesu hatumbipu, hatumbipu Jesus. Wewe kama umeamua kuokoka na kukaa sawa kwenye njia zako, amua, amua, nasema uamue. Kama umeshika mkate na unaamini una appointment, ninyi mabinti, na hutaki kumwacha yule boyfriend wako mbea na ni mpumbavu, tupa chini huo mkate, tupa chini, kwa sababu Yesu anataka kuacha uendelee na madudu yako hivi hivi, lakini wewe uliyesema mimi ni kanisa jipya, mimi ni kanisa, chukua mwili kula, chukua mwili kula. Alafu mbona nitazama, kuleni mwili, kuleni mwili kwa jina la Yesu. Kula, kama hujatosheka rudia mara mbili. Mimi nimwatengenezeni mwili. Yesu asema akachukua mkate, akaubariki, akawapa wafuasi wake, akasema twaeni mle, twaeni mle, twaeni mle, kwa sababu huu ni mwili wangu. Hebu niwekee hapa mimi niweze kuchukua. Huu ni nani? Ni mwili wangu. Wakati unashika mkate, kama unaona kuna magumu, semea taratibu ndani. Si unakula tu kama uko nini hapo hotelini. Sema kama ulifeli mitihani, ulifeli hesabu, sema mwili huu wa Yesu unifanye nifaulu mitihani, nifaulu hesabu, niwasikilize walimu, niwapende walimu. Sio unakula kula tu hapa. Mwili wa Yesu. Sema kwa kupigwa kwako Bwana Yesu. Nani hajachukua? Nani hajachukua mkate kabisa mama kususa? Nani kabisa nataka niombe naye huyu.
Nataka nimpatanishe na Yesu. Wewe umeshakula? Eh. Nzuri, jipongeze kama umekula. Nataka nimpatanishe na Yesu. Unajua, sikiliza, nataka niondoe ugumu wa maisha yako yote. Sikilizeni. Wangapi wanaamini kama mimi ni nabii wa Bwana? Wangapi wanaamini hichi kitu? Sikilizeni. Nimesema hivi. Sikiliza, usirudie tena, watashiba tena. Lete, lete, lete. Lete. Funika hapa vizuri. Funika hapa vizuri. Funika hapa vizuri. Kule mmeshakula? Mmekula huko? Mmepokea mkate? Mpe Yesu makofi. Sema kuanzia leo mimi ni mwanafunzi. Kile kiburi kivunjwe kwa jina la Yesu. Nitawapenda walimu wangu. Nitafanya mitihani vizuri kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu, nisikie kelele. Haleluya. Semeni Bwana Yesu, nimeshiriki mwili wako. Nimetambua kuwa uliishi kwa ajili yangu, uliteswa kwa ajili yangu. Kuanzia leo yale mabaya, ule uovu sitauona tena. Yesu nisaidie. Mpe Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, nimeshiriki mwili wako leo hii siku ya 20, uovu sitauona. Yesu nisaidie. Shangilia Bwana Yesu. Chukua peni yako, chukua peni yako, chukua peni yako. Dakika mbili, chukua peni yako. Mwili wa Yesu Kristo. Mwili wa Yesu Kristo. Mnaona mwili? Ndipo sasa unapoingiza roho za giza na mateso zinazokutesa. Unapomega tafsiri yake unavunja umaskini. Unavunja aibu. Roho ya uzinzi na kutesa vunja. Roho ya magonjwa vunja. Kwa unashiriki mwili ambao umepigwa. Unashiriki mwili ambao ulifukuza giza. Bwana asifiwe sana. Praise God. Kwa tunaposema Holy Communion, malengo makuu ya huu mwili wa Kristo ni kukupatanisha wewe na Mungu. Kukupatanisha wewe na Mungu, namba moja. Lengo la pili la mwili wa Yesu Kristo, kukupatanisha wewe na ahadi za Mungu. Moja, kukupatanisha wewe na Mungu. Mbili, anakupatanisha na ahadi. Sema ahadi. Kuishi maisha marefu, kubarikiwa, kumiliki, kutawala, kutiisha. Baraka ziko 9 za muhimu pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mizimu nyamaze kimya mahali popote. Uchawi unyamaze kimya mahali popote. Hawa ni wana wa Mungu aliye hai. Hawa ni wana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilizeni kwa makini sana. Nani amepata mabadiliko ndani ya moyo wake?
Amen.
Nani amepata mabadiliko ndani ya moyo wake sasa hivi?
Amen.
Wakati unashiriki, kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho unaona ni mateso na ni aibu? Kwa hiyo nasema mwili wa Yesu Kristo unaposhiriki, lakini usirivili, usioneshe yale ambayo ni makosa, yanakuwa ni mzigo kwenye maisha yako. Niseme na waliooa na kuolewa, na hii tuwasaidieni sana. Ni vizuri sana kukaa na kutubiana ninyi kwa ninyi. Yakobo anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ikala mume wako na mke wako, ungama dhambi zako. Kuna watu wananiambia, baba, yale yaliyopita kule sihitaji kumwambia mtu wangu wa karibu. Kuna mateso kinabii unayapitia leo ni nyuma ya kuficha. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Ndio maana ya kuungama ninyi kwa ninyi, kumwambia mwenzako maisha yangu yalikuwa hivi, maisha yangu yalikuwa 1 2 3, yeye anakuwa mchungaji kwako. That's what the meaning. Wangapi walikuwepo jana kwenye maombi ya jana? Mnamkumbuka binti yangu alisema ukweli kwa mume wake, mnamkumbuka?
Huyu binti na mume wako watakuwa ni matajiri kweli. Naombeni kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza sema hivi. Mwingine mimi nikisema kwamba nilikuwa na ex wangu kabla ya wewe, atasema nitaachwa. Utaachaje wakati kuna vitu ambavyo havijatubiwa ndani yako? Hiyo ndio siri. Sema ndio baba. Kanisa linateswa na mambo hayo. Biblia inasema hivi, kuna hatua tatu za msingi nyinyi watu wenye ndoa. Hatua ya kwanza ni kuacha. Kuacha, maana ya kuacha ni toba. Tunaposhiriki mwili wa Kristo, maana yake unaacha uovu, unaacha giza. Hatua ya pili ni kuambatana na Kristo, kuambatana na partner wako. Hatua ya tatu kuwa mwili. Ndio maana sisi ni mwili wa Kristo. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kibali cha kushinda tena hapa. Wala usiwe na mjadala ukiondoka hapa. Usishiriki mwili wa Kristo. Hiyo ekaristia tafsiri yake ilipaswa kabla hujashiriki mwili ukae ujitafakari, hata kama ni siku 14 au siku 21 kabla hujashiriki. Na ndio maana nimeamua kuwashirikisha ili mtambue uovu usitajwe kwenu tena. Umeshiriki mwili wa Yesu, hujashiriki ngano. Uovu usitajwe kwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize, unahitaji kuungama dhambi zako. Wakolosai 1:14 nasemaje? Apostle Paul anasemaje hapa? Faida ya hiyo Holy Communion. Wafili nimesema Kolosai 1:14. Who purchased our freedom and forgive our sins. Besides being born again in Christ, Holy Communion is God's ordained channel of healing and wholeness. He knew what he would accomplish through his sacrifice on the cross. Yesu alijua kwamba ni nini angeweza kukiokoa kwenye, nisomee hapa. Ni nini angeweza kukiokoa kwenye maisha yako. Kuna mwingine ni mila, sema mila. Mila ndio imekuwa kifungo kwako. Kuna mila za kwenu, hizo Yesu alizifia pale Kalvari. Kuna mwingine uongo, Yesu ameufia pale Kalvari. Kuna mwingine uzinzi. Sikilizeni hizi tabia zote ambazo nazitaja, wala usikasirike napotaja, kwa sababu kila tabia zina asili yake. Mnaelewa vizuri? Kuna mtu anaitwa mkuu au msimamizi wa hizo tabia. Kuna mwingine anafollow kwenye maisha ya uasherati. Kwa sababu gani? Kule ndani, kule kwenye familia, kwenye ukoo kuna shina, kuna kisima, kuna mwasisi anayesimamia na kutoa uchafu wa uasherati. Ulikuwa sio mzinzi, sio mwasherati kwenye ubinti wako na ujana wako. Ulipoolewa ukaanza kusikia kuanza kutoka nje ya ndoa. Hicho ndicho ninachokiongelea mimi. Yesu alijua kila mmoja amemfia kwenye eneo lake. Nisome mwanangu.
Wakolosai 1:14.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Katika yeye tunao ukombozi, yaani nini?
Msamaha wa dhambi.
Ehe.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza.
Ni mfano wa Mungu asiyeonekana ambao umeshamla ndani yako. Shangilia Bwana Yesu. Ambaye ndio mzaliwa nini?
Wa kwanza.
Kwa hiyo tunatarajia mara baada ya kushiriki mwili huu kwa imani, kuna vitu vinazaliwa ndani yako sasa. Hebu vizaliwe katika jina la Yesu. Hebu vizaliwe in Jesus name. Watu watarajie nidhamu. Mungu atarajie kuona tabia iliyo njema. Mungu atarajie kuona maisha bora. Aanze kuona mabadiliko ndani yako, kwa sababu ndani yako yuko Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Can you say amen? Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo nangu, kila mmoja Yesu alimfia kwenye specific area. Hebu kila mmoja ashike sikio anaelewa vizuri. Yesu hakutufia wote kwenye eneo moja.
Kila mmoja Yesu alimfia kwenye eneo lake. Yaani hivi, tunapokutana watu 10 hivi, kuna mwingine mlevi, si ndivyo? Mwingine mwongo, mdanganyifu, sio? Sasa Yesu yeye alimfia kila mmoja kwenye eneo lake. Yaani yeye ametufia ili akutambulishe, niko tayari kufuta uzinzi kwenye ukoo wenu. Hiyo roho inakusumbua. Alionielewa sema amina nguvu. Nani yuko tayari kubadilika mara baada ya kumla Yesu? Umemla Yesu mzima sasa hivi. Mpe Yesu makofi nisikie. Hallelujah church. Hebu tuangalie nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nikumalizia hapa alafu nikuache uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya damu. Hiyo somo mtalipata kwenye mtandao. Power of Messianic blood. Nguvu ya damu. Hii tunashiriki kwa kanuni fulani ambayo nitaieleza hapa leo. Wangapi wanatamani uwe kanisa takatifu kwa Kristo, kwa Mungu Baba? Hebu kumbukeni, alichubuliwa kwa ajili yako. Alitemewa mate kwa ajili yako. Na wewe leo uko hai. Wengine tunapoongea sasa tayari wamechongewa misalaba siku ya kuzaliwa na siku ya kifo chao. Wewe uko hai, ananielewa sema mimi na nguvu. Hakuna aliye dhaifu kama mwanadamu. Bila mwanadamu ni kama maua yanachanua asubuhi, mchana na nyauka. Wakati unaongea hivi kuna jambo nalo. Mimi naamini kama kweli umeamini katika Kristo, umeanza kulisurubisha kwa kula mwili wa Kristo. Sio hivyo? Sio hivyo? Nani anaweza niambia prophet, mimi nimekusudia kuondokana na hii tatizo? Najua nikikaa kwenye prophetic realm, kwenye ulimwengu wangu wa kiroho wa kinabii, kila mmoja nitamwambia tatizo lake. Au nianze? Au nianze kusema? Najua Yesu alimwambia Shetani, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Wewe unajua eneo lako ni lipi. Usimchoshe nabii, usimchoshe mtume, usimchoshe mchungaji. Maanisha kuacha ili ufanikiwe. Hamuhitaji maombezi mengi na kusema kuna kituo cha maombezi, leteni chumvi na leteni na mafuta na yaombee, leteni na picha zenu niziombee. Nataka nikwambie kuna mtu anakwenda kukombolewa hapa sasa hivi. Naona kuna mtu anakwenda kurukaruka kwa furaha. Ya automatically hajawahi kuombewa, lakini kupitia mafundisho haya kuna mtu anakwenda kuiona furaha yake kabisa mpaka ile siku ya mwisho. Yuko mtu huyu? Nauliza, yuko huyu mtu? Yuko huyu mtu? Sikiliza, mwanamume mwana wa Mungu alikubali kuchukuliwa kwa ajili yako, lakini lengo ni kukutengenezea maisha ya utajiri. Leo hii unaombaje uombee upate utajiri wakati unatenda dhambi? Hebu nijibu haraka haraka. Leo hii, eti my daughter, my beautiful daughter, unasemaje Yesu nibariki niwe mwimbaji bora wakati una dhambi? Unaelewa vizuri? Leo hii Mungu nisaidie nifaulu mitihani wakati wewe una kiburi. Hata mama kutuma tunakataa. Utafanikiwaje? Yesu amekuponya. Leo hii unahitaji kwenda kusoma, utapataje uchumi wakati unajua kuna kila mmoja analo eneo lake? Soma Mathayo sura ya 16. Ule mstari wa 16 mpaka 19, nisomee pale. Haleluya. Anasemaje Yesu Kristo? Anawaambia nini wanafunzi wake? Nisomee vizuri. Baadaye atawaambia prophetic blood, messianic blood ni nini? Hii tutashiriki kwa namna yake kipekee kwa muda mfupi sana.
Neno la Mungu linasema katika Mathayo 16 mstari wa 16.
Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, "Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai."
Wewe ndio Kristo. Tumesema moja ya faida ya kula mwili wa Yesu, kwanza tumesema unajiunganisha, unajitambulisha, unajifunua kwamba wewe ni mali ya Mungu. Simoni Petro ambaye elimu yake ilikuwa ni ndogo akamgundua Yesu kwamba wewe nani? Ni Kristo. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
"Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu
Bar-yona, mwili na damu
havikufunuliwa,
havikufunuliwa,
bali hili havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Mwili na damu. Sasa sikiliza, tunaposema messianic blood, nataka huu mwili kazi yake ameshafanya baada ya wewe kula. Kazi ya damu, sawa, ni kuleta uhai ndani yako. Kuleta uhai kwa maana hivi, kama palikuwa na element za uovu zilikufa baada ya kula mwili wa Yesu. Sema ndio. Unapokwenda kushiriki damu unakwenda kuhuisha uhai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, anasemaje pale? Endelea tu, mimi nakusikia hapo. Endelea. Kuna kama unataka kumsaidia.
Yesu akajibu akamwambia, "Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akajibu akamwambia,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu yako na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Nitalijenga kanisa langu.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Twende mpaka mstari wa 19 nimekwambia.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Hapo hapo my daughter, nami nitakupa wewe funguo
za ufalme wa mbinguni."
baada ya kushiriki huu mwili wa Yesu. Kiu ya Yesu ni kukupa wewe key. Nisikilize vizuri hapo. Kila mmoja ana eneo, ana mlango wake wa kuzimu. Sijasema jehanamu. Anataka kunikota nikoti vizuri. Yaani kuzaliwa kwako tu kuna eneo. Ndio maana pale kwenye Wakolosai 1:14, si ndivyo? Nikasema Yesu alitufia specifically. Sema amina nguvu nisikie. Sio amina washindi, sema amina nguvu. Yesu alitufia sisi specifically. Yaani kuna mtu alimfia kwa sababu ya ulimwengu wa uongo kwenye familia. Kuna mtu alimfia kwa sababu ya ulimwengu wa uzinzi kwenye familia. Kuna mtu alimfia kwa sababu ya ulimwengu wa ulevi kwenye familia. Kuna mtu alimfia kwa sababu ya ulimwengu wa uvivu kwenye hiyo familia. Uvivu kwenye hiyo familia. Sasa ni hivi, nisikilize vizuri. Kila mmoja ana mlango wa kuzimu. Sijasema jehanamu ya moto. Kanisa ananielewa, sema mimi nguvu. Sasa Yesu anasema hivi, nimekupa nini? Ufunguo na malango ya kuzimu hayatakuweza. Maana kama eneo lako ni la uongo, linaweza likakupeleka kuzimu na jehanamu ya moto through uongo. Wala tusukumiane wote ni wazinzi hapa. Ananielewa, sema mimi na nguvu. Yaani Mungu anashughulika na eneo la mtu mmoja mmoja, yaani specifically eneo lako ni nini? Nani amejipeleleza, amejigundua na amejipata? Aliyojipata, sema mimi na nguvu. Shughulika nalo hili. Hutaweza sema nabii niombee ili nifanikiwe. Na pamoja Yesu anataka ufike kwenye ile eneo ambalo la kusumbua.
Amen.
Mwingine angerness, hasira. Yaani hafanyi jambo lolote. Sio muongo, umesikia vizuri? Sio mzinzi, sio mdanganyifu, lakini hasira. Hilo linaweza kukupeleka kuzimu na jehanamu ya ananielewa, simame na nguvu. Ndio maana tunahitaji application of messianic blood. Messianic what? Blood. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome kitabu cha Kutoka sura ya 12. Ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 nisome pale. Tuone. Lakini utarudi tena kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema kwamba akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka Kwenu.
Mpaka wa 4. Akawaambia. Ndio.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo, Mwana kondoo, kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Ukawaambie, Atatwaa nini? Mwana kondoo. Ndio.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na wamtwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu,
Kwa kadiri ya hesabu ya watu. Ndio.
kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
Endelea mpaka mstari wa 8.
Mwana kondoo wenu atakuwa hana hila, hana ila.
Hana hila. Hapa inaeleza sifa za Yesu Kristo, damu yake ya thamani haina mashtaka. Tunaposhiriki damu ya Yesu Kristo, tunataka tumaanishe hila au mateso au aibu kwenye maisha yako inapaswa kufutwa. Damu ya Yesu, my daughter, damu ya Yesu Kristo yenyewe inafuta na inanena mema, Waebrania 12:24. Na ndio kazi ya damu ya Jesus Christ, kukunenea mema. Wananielewa? Sema nina nguvu. Kwa unahitaji nguvu ya damu ya Jesus kwa ajili ya kunenea mema. Haleluya. Haleluya church. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anahitajika kondoo. Kondoo ni Jesus. Na yeye ndio ana mwenye uwezo wa kunenea mema. Nisome tena Mathayo 26:28, turudi tena hapa. Anasema inakwenda kumaliza. Matthew chapter number 26. Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Utakwenda kunisomea tena, tumalize hapo kwenye maeneo ya msingi sana. Kwa maana hiyo ndio damu yangu ya nini?
Ya agano.
Ya agano imwagikayo. Nisome kitabu cha Kutoka, rudi tena pale Kutoka 24. Turudi pale pa maandiko 24:8. Kutoka 24:8. Baba mbona nitusumbua sana? Nataka niwasumbue kimaandiko ili tukae sawa. 24:8 Kutoka.
Neno la Mungu linasema Kutoka 24:8. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi
Akawanyunyizia watu akasema, ndiyo damu ya agano aliyofanya Bwana pamoja naye
katika maneno haya yote.
Messianic blood, amen. Ni ulimwengu wa kuweka mkataba ya kwamba sitarudia tena uovu huo. Kama kwenye ndoa, maana wewe na mume wako, wewe na mke wako. Kama kwenye madhabahu, sema amen. Kuna watu wamesema mimi madhabahu hii sitahama. Unaposhiriki damu ya Yesu Kristo unaweka mkataba. Somebody say amen. Mtu mmoja sema amina ya nguvu. Kwa damu anasema akawanyunyizia, na Yesu anasema hii ndio damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo inatoa baraka zilizofichwa kwenye maisha yako, uchumi ulioibwa kwenye maisha yako, mahusiano yaliyopotezwa kwenye maisha yako. Ni damu ya Yesu. Wangapi wako tayari kushiriki damu ya Yesu? Zekaria sura ile ya 9 mstari wa 11. Akatwaa kikombe akakibariki, akasema hii ndio damu yangu itakayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Unapaswa kujiuliza kwa nini ubaki na hiyo dhambi? Kwa umekunywa damu mara ngapi? Umeshiriki damu mara ngapi? Kwa nini? Sikiliza, kukosa kufanikiwa au kukosa kuendelea kwako ni kwa sababu ya kutokujifahamu. Wewe unashiriki damu, ulishiriki mwili. Mwezi wa 12 mwaka huu nitaona shuhuda nyingi sana hapa. Nitaziona shuhuda nyingi sana hapa. Kaa kwenye ndoa yako, tulia. Simama katika ujana, tulia. Ujana wako tulia. Ubinti wako tulia. Fanya biashara, fanya kazi, na milango imeshafunguliwa kuanzia sasa. Maana hamna mchawi anayekuzuia tena. Utafanya biashara itafanikiwa. Utafungua genge litauzika. Utafungua duka litauzika. Unachopaswa ni kuamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili Yako na umeshiriki mwili na unakwenda kushiriki damu, unatangaza uhai na uzima ndani yako. Somebody say amen. Damu inabeba umiliki au uwakili. Sema uwakili. Unaposhiriki damu leo, inatangulia damu kwenye magonjwa, magonjwa yanaondoka, afu unakuwa hai. Unaposhiriki damu inaondoa, inafuta kesi yote waliokushtaki wabaya wako, walikutupia nini magonjwa, walikutupia nuksi. Kwanza inakwenda hiyo damu inakwenda kusema. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10, damu ya Habili ilisema kwenye ardhi, Mungu akaisikia. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ni prophetic weapon, ni kifaa cha kinabii dhidi ya mabaya na wateso na kufuata. Kuanzia leo umeshiriki damu ya kinabii hapa, urudi ukiwa mtakatifu nyumbani, kafanya kazi ukijiamini, umeshiriki mwili na damu, alafu utanipa matokeo makubwa tena baadaye katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo yenyewe ni kifaa au silaha kubwa, a great weapon of destructions dhidi ya wachawi. Wali Farao na majeshi yake waliwaachia wana wa Israeli nyuma ya ile damu ya agano. Amen. Kwa unaposhiriki damu kuna mambo makubwa ambayo yanakwenda kuachiliwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Simama kwa miguu yako sasa, afu niletee blood kwenye madhabahu. Simama kwa miguu yako, niletee blood kwenye madhabahu. Iko neema ya Mungu ambayo katika hiyo kila mmoja atataka azunguke kwenye madhabahu, kwa sababu hii ni damu ya agano. Mwili ulikuwa ni mwili, lakini hii ni damu ya agano. Nyosha mikono hiyo, sema Bwana Yesu. Nahitaji ushindi mkubwa, sema Bwana Yesu. Naisogelea madhabahu sasa, nakuja kushiriki damu yako. Damu yako ni nguvu, damu yako ni uhai. Natangaza leo, naweka agano kupitia damu hii, kila nguvu za giza, kila ushirikina, kila uchawi ulionitesa kwa miaka mingi.